Mambo gani ambayo yanaonekana ni makosa yanayofanywa na wake zetu? Ukiangalia mtiririko wa Qur'ani ilipozungumzia masuala ya ndoa, asilimia kubwa imeonyesha mwanamke ndio chanzo cha utulivu. Wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaja litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahma inna fi dhalika laayatin liqaumin yatafakkarun. Miongoni mwa ishara za Allah subhanahu wa ta'ala ni kukuumbieni ninyi wanaume tena kutokana na nafsi zenu wenyewe, maana yake binadamu wenzenu. Ukisikia mtu anaoa asiyokuwa binadamu, huyo ni amefilisika na hafahamu malengo ya ndoa, na yapo ulimwenguni. Katika utulivu Allah subhanahu wa ta'ala akasema mtulie kwa wanawake. Katika mapenzi na huruma akasema baina yenu wawili, na wanaume wanalifahamu hilo kwa asilimia 100. Tujitazame pia nafsi zetu, tumewajibika ipasavyo kwa upande wetu, kwa maana upande wenu ninyi wanawake. Hiyo ndio jambo la msingi.